Vijola vyote vyote vyenye mtandio na visivyo mtandio vyote.
Lakini mimi sio Mpemba mzee.
Yaani kati ya Morogoro au Kilosa.
Kwa hilo ondoa shaka, usiwaze.
Lakini uone kama nitakuwa najidhalilisha.
Vipi ndugu yangu, unaangalia mikeka nini za kubeti?
Hamna mwanangu.
Ah, maana una peruzi peruzi mwanangu, muda tu.
Mimi sio mwenyeji katika hichi kijiji na nipo tu mtaani. Hivi
Eh.
uwezi ukanifusia mazingira mwanangu tukapata kazi?
Da. Kwanza hebu tuachane na masuala ya kazi bwana wangu. Unajua nimekusoma tangia ufike hapa, unaonekana ni mtu ambaye haupo sawa. Sasa kabla tujafika kwenye kazi, naomba uniambie ndugu yangu, kuna nini kinaendelea kwako?
Mimi niko sawa, labda tu kwa mtazamo wako.
Sijakuzoea hivi kaka, tushie wote mawazo ndugu yangu.
Kuna masuala tu ambayo nimekwazana na bi mkubwa hapo nyumbani.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona si vyema kutupia na maneno ya kweli, ni mtu mzima, nikaamua tu kuondoka zangu.
Sasa Wagu, unajua kwa umri ambao wewe uliokuwa nao yani mpaka ikafikia hatua labda ya wewe kukwazana na bi mkubwa, unajua hapo kuna tatizo ipo shida. Niambie ndugu yangu, shida ni nini?
Labda nikutoe hofu, usijali juu ya hilo, mimi niko sawa tu.
Ya.
Na vipi kuhusu wewe na ule binti?
Ah, sasa bado una kumbukumbu tu kwamba unamkumbuka yule binti. Ah, kuhusu swala la yule binti bwana, hapana, nitakwambia siku, kwa sababu kitu kimoja. Mara ya kwanza kabisa nilikushirikisha nikaona kama ni ndugu yangu ni zaidi ya urafiki eh? Lakini wewe katika jambo lako umeshindwa kunishirikisha, ili inaonekana bado ule udugu wetu mimi na wewe haujakamilika. Kwa hiyo ukikamilika, basi na mimi nitakwambia kuhusu yule binti nini kinaendelea.
Nikwela, mimi niko sawa, na ambacho nimekufahamisha mimi ni mkubwa tu kidogo aliniletea shida. Kuna masuala kidogo ambayo tulitarifiana fulani, kwa kidogo ita changamoto za hapa na pale. Mimi niko sawa kabisa, yaani usijali kuhusu hilo, umeona. Ila kikubwa kwa ule binti, mimi ninachosema unaweza tu ukapiga, unaweza ukapiga tu fresh.
Bwana. Kwa hiyo leo ndo umekuja na ushauri ambao ulionyoka nipige uongo.
Wewe piga tu.
Niseme kitu kimoja, nitoe shukrani kwa kunipa ushauri huo, lakini unajua bado kuna vitu kama nilivyokuambia, najitahidi kwanza kumtengeneza tengeneza ile akaya ni katika mfumo sawa, lakini swali linakuja je, kama wewe ulivyoniambiaga kule kipindi kile kwamba nitaanzia wapi, si umenielewa? Yani ile kumweka sawa.
Kuhusu hilo swala la kawaida, swala hizi sana, sababu ukiwafuata mashehe ambao wamesoma dini na wenye elimu zao watakufahamisha kila kitu, kwa sababu shehe ana uwezo kuwa upande wa ule binti akawa kama walii wake.
Ah, sababu mwanangu umenikwambia, yani umeniambia kitu hapo ndugu yangu. Yani katika siku ambayo umeongea pointi, leo umeongea pointi. Unajua kuna wakati mwingine tunasahau katika masuala ya dini na zipo sheria zake. Kumbe na uwezo tu wa kwenda kwa sheria na kulifanya jambo hilo sasa. Ndugu yangu umeongea pointi kubwa sana. Yaani hapa nilipo kwanza tayari nishamkumbuka yule binti nyumbani.
Acha zako bwana.
Amini manake jana leo asubuhi mwanangu nikaamka pale kawa nafagia fagia hivi da, nikamtazama ndugu yangu. Kaka, nimependa sana yule binti mwanangu.
Sawa, sasa unaonaje tukienda wote nyumbani kakufahamu nyumbani kwako?
Ah, kuhusu swala la nyumbani wana usijali mwana wangu. Ipo siku tu utafika tu nyumbani, wala usiwaze kaka.
Mbona kama Mpemba na wewe bwana, kwa sababu Mpemba anaweza ukawa nao urafiki miezi miwili mitatu hata mwaka, lakini asikufikishe nyumbani kwao, na hata kama utafika nyumbani kwake basi anaweza ukaishia nje, hata ndani usiingie.
Lakini mimi sio Mpemba mzee.
Mimi sio Mpemba. Ila mimi nakuahidi usijali ndugu yangu.
Sasa
Kila kitu kitakuwa sawa. Tuwenzetu basi tuongozane ndugu yangu.
Ah, tukachana porodi.
Eh. Tuondoke baba. Yaani umenipa mawazo leo. Yaani katika siku ambayo umenyosha maelezo. Leo umenyosha kaka.
Sema siara bwana.
Eh kaka.
Mwanangu, mimi nimekuita. Vipi swala la kuoa?
Kubwa. Kiukweli swala la kuoa kwa sasa hivi kichwani kwangu halipo.
Sawa mwanangu, lakini kumbuka yule mtoto unaishi naye mtoto wa kike. Mimi mwenyewe ningemchukua yule mtoto, lakini mimi mihangaiko mara huku mara kule, siwezi kumchukua. Natakiwa wewe uwe na mke ili akae na yule mtoto.
Kiukweli swala la kuoa kwa sasa hivi kichwani kwangu halipo. Kwa hali hii, yaani unavyoona mimi kuna wakati niko mimi na mwanangu tu Sheila pale, lakini chakula cha mchana kina. Leo hii mama tena mimi nioe mke mwingine. Hapana.
Mwanangu, ukitaka radhi yangu mimi natakiwa uwe na mke.
Nimekuelewa mama. Tafanya hivyo. Ah, mimi naenda basi.
Haya baba.
The size baba.
Salama, vipi hali?
Salama kwema.
Kwema tu, shikamoo.
Ma habari samani babangu.
Bila samani.
Kama nakufananisha na kufahamu.
Mimi inawezekana.
Mm.
Sijui umeniona wapi labda.
Uliwahi kufika sehemu fulani hivi kama Morogoro?
Ah, inawezekana kweli kwa sababu nimepita Morogoro. Sasa sijajua uliniona katika mazingira gani, labda unikumbushe, sababu nilipita tu siku moja tu nikapita basi.
Mm. Yaani nafikiri mazingira sijui kama uliwahi kufika kwangu.
Itakuwa labda tu umefananisha mamangu, kwa sababu mimi nilivyopita tu katika mkoa sikuwahi kwenda kwa mtu aina yoyote kusema ukweli. Nikapita njia tu na nikaondoka zangu.
Eh,
Inawezekana umefananisha bwana, watu tuko wawili wawili mamangu.
basi sawa.
Sawa, nashukuru, acha niende.
Haya, asante. Samahani sana.
Ah, wala usijali.
Haya, sawa.
Sheila,
Shikamoo baba.
vipi mwanangu, mbona umekaa mazingira huko peke yako? Kulikoni?
Hamna, nimekaa tu hapa nasubiri rafiki zangu twende tukacheza, lakini hata hawaji.
Mimi sijakuzoea hivyo bwana. Alafu kumbuka nyumbani una kazi ya kupika mwanangu.
Nitaenda tu. Alafu baba, leo nimekumbuka kitu. Hivi kwa nini hutaki kuoa?
Sheila, leo kitu gani kilichokukumbusha mpaka ukaniuliza swali kama hilo mwanangu?
Hivi unajua baba, mimi naonekanaje mtaani huko nakopita?
Kivipi yani?
Kila mmoja akiniona ananiuliza mama yako yuko wapi, anaitwa nani? Unafikiri mimi najisikia vizuri baba?
Sheila, nisikilize nikwambie kitu mwanangu. Ukianza kuyasikiliza maneno ya mtaani, hayotokujenga. Sawa, unasema baba utaoa lini? Mimi nitaoa, lakini je, ulishawahi kufikiria mateso ya mama Akambo?
Hata kama baba. Hivi unajua mimi toka nizaliwe sijawahi kujua upendo wa mama. Yaani kila ninapopita mimi nazungumzika mimi tu. Hivi kwa nini baba?
Kuna kina nani ambao wamekuzungumzia tena mpaka unasema kila siku unazungumziwa mimi?
Hivi unajua leo nimekutana na wadada wawili. Wameniuliza maswali au maswali yameniumiza sana. Ndio maana nimekuja kukuambia haya baba yangu.
Sawa, nimekuelewa mwanangu, lakini mimi sio kama eti sitaki kuoa kwanza.
Natamani kuoa, lakini kumbuka kuna siku nilikuuliza swali. Endapo kama ukiolewa wewe ukaondoka, je, upo radhi kuniacha mimi babako? Ukasema hautoweza kuondoka na kuniacha. Lakini vile vile na mimi najifikiria, nikisema nioe, mama wa kambo hasikupende wewe, akanishawishi nitoke, nitawezaje kukuacha na wewe peke yako aliyakuwa bado mdogo?
Hivi baba, asitakushawishije na kati pale unapomleta ni kwako?
Sawa, kama umeridhia kupata mateso ya mama wa kambo haina shida, lakini najua mama wa kambo wako vipi, 10 kwa 1 sana mwanangu, ila nimekuelewa na nitajitahidi kila njia ili mradi uweze kupata furaha kuhusu upande wa mama. Sawa, nielewe basi mwanangu.
Sawa, nimekuelewa.
Basi nakuomba na wewe uende nyumbani. Sasa mimi kuna sehemu naelekea hapo kidogo kutafuta riziki mwanangu, lakini ukikaa kiunyonge kama hivyo sitokuwa na furaha babako.
Nitaenda.
Haya, baadaye.